Amepoa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukiona furaha hata yule adui yako ulionaye karibu anasema hapa kuna moto. Hakika ninamshukuru Bwana kwa neema yake na ukuu wake. Nimeweza kurudi mahali hapa Sirari. Nilikuwa makao makuu Arusha, wamewasalimia. Mmepokea salamu? Hakika kuna neema ya Bwana. Mkiitafuta mtaipata. Na neema ni wewe moyo wako, sio jirani yako, ni wewe mwenyewe. Kwa majina nisiwapotezee muda, kwa majina naitwa Mariamu Amisi Matiko Wambura. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Hapa ni nyumbani na nimerudi nyumbani. Tutaendelea kufanya huduma ya Bwana kama bado nipo. Mwezi wa 12 na wakaribisha Arusha, mkaribie kwenye mafuta makuu. Na nyie mkaonje kidogo tu, at least kidogo, yani msisikilize kwa watu, at least na nyie mkaende mkapate hata robo yake. Kuna neema nimeiona hadi nikasema Hivi Mungu si ubadilishe Arusha iwe Sirari. Sirari mnacheza, Sirari mnamtania Mungu, Sirari. Mungu atusamehe na tubu mbele za Bwana kwa yale maovu tunayafanya Sirari. Aendelee kuturehemu, damu yake itutakase. Mbarikiwe na hayo.
Simuchapie. Unajua kuna kujua kitu. Ukijua kitu huwezi danganya. Ukijua kitu hakiwezi kikakupotea. Kujua. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hawa ni wageni wangu. Huyu mama ni rafiki yangu. Anaishi Nyamongo. Huyu ni binti wake. Alikuja hapa akiwa mgonjwa kabisa. Nimewapokea Ijumaa. Kuna uponyaji mahala hapa. Lakini huyu mama mume wake ndio rafiki yangu. Walinipea taarifa mtoto wao anaumwa. Yule baba ana hospitali zake zenye zinamtibu, ana watu wake wenye anajua, lakini ni rafiki yangu. Nikamwambia kulingana na taarifa za msichana wako mlete tu hapa afanyiwe maombi hapa kwetu. Akasema hapana, acha kwanza nishughulike. Ilikuwa ni Ijumaa iliyoisha ndio alipata shida. Jumamosi mzee akanipigia simu, Mage kuja uniangalizie mtoto. Nikamwambia hapana, sitakuja, kesho ni ibada. Ilikuwa kuamkia Jumapili iliyopita. Akaniambia basi wacha nishughulike na yeye nimpeleke kwa hospitali. Akampeleka hospitalini, akashughulika na yeye. Na nilipompigia simu Jumatatu kumjulia hali ya mtoto wake, yule mzee alikuwa mkali. Akaniambia, Mage wewe, niko na shida na mtoto wangu anaumwa, sitaki mambo yako, nilikuita ukuje kunionea mtoto, sitaki. Ikabidi ninyamaze, nikanyamaza tu. Lakini ikaendelea. Mzee akanipigia simu Alhamisi, akaniambia sasa mimi sitakuja na binti, anakuja na binti mke wangu ambaye ninamfahamu, ni mama tunaongea naye kwenye simu, ni family friend. Wakakuja Ijumaa, nikawapokea hapa, nikapigia mama simu. Msichana wake hakuwa hivi, sasa amependeza. Si mungechapia Yesu makofi. Uko na neema kubwa wewe mwenye uko na haya mafuta. Unajua unaweza ukaona ni vitu vya kawaida, lakini sio vitu vya kawaida. Nikaweka pale jamvi, wakalala. Mama akawa ameogopa sana. Nikamwambia mama, hapa ni zaidi ya kwa hospitali, kaa tu tulie. Tukakaa na mama hapo. Mama mchungaji akaja, ambaye ni mchungaji wa mahala hapa, ambaye ni nabii wa Bwana. Hivi unajua na nabii wa Bwana? Pigia Yesu makofi. Wewe unaweza ukamchukulia hivi. Sio venye unaweza ukaona. Huyu mama amekaa pale, alipomuona akasema ni huyu. Nikamwambia usiogope, usimdharau eti ni mdogo wa kimo. Maana nilimpea taarifa kwamba anaweza akafika hapo akanong'oneza, na mchungaji yuko wapi? Nikamwambia habari zake kwamba ni mdogo tu lakini ako vizuri. Tulipotoka hapo aliniambia ni kama mganga anaona. Nikamwambia ni zaidi ya mganga. Maana ile kimo yenye mama aliingia nayo, wamekaa hapo, alikuwa anatarajia maybe mama mkubwa ataingia ndio afanyie mtoto wake maombi. Nikamwambia hapana, mfupi hivi lakini ako vizuri. Sasa huo muda tu mchache aliyoingia hapo mama akaongea na huyu mama, tukaacha mtoto amelala hapo, tukaenda na huyu mama kwangu kuongeleshana. Akawa ananiambia, mbona sio, kumbe ni mganga. Mbona ameniambia mambo yangu? Mbona amenichanganya? Nikamwambia, ai, na pia ndio amemuombea. Nikamwambia yeye, huo muda tu mama mchungaji akatukimbilia akasema msichana anahitaji juice. Si mungechapia Yesu makofi. Niko hapo hivi nikawasogelea, nikasikia kusukumwa na vitu vibaya. Nikawaacha pale, nikaja hapa kukemea. Nikakataa roho. Yaani ulikuwa ukiwasogelea unasikia kusukumwa. Unatumiwa roho kama ya upupu. Nikasonga hapa, nikajivika mamlaka, nikakaa vizuri. Nikasema wacha nikae vizuri. Muda kidogo tu msichana ndo huyu. Mzuri tu. Bwana amemtetea. Bwana amempigania. Huyu mama alikuwa aendi kanisani lakini alisema ataanza kwenda. Sasa anaweza akaogopa kuambia, acha tuambie majina, lakini ameona uzuri wa Mungu alipofika tu hapa ndani. Pia naye alikuwa na tatizo.
Tulipolala tu na yeye imeisha. Unajua kulala kitanda cha mtu anachawa ukaambukizwa ukatoka hapo na chawa. Ni mtoto, kuna vitu anaweza shindwa kuambia, lakini atawaambia amependa hapa. Kuna uzuri wake. Nimemsikia kwa simu akiongea na watoto wake, anasema siku moja watoto wangu mtakuja hapa. Huyu ni mtoto wa marango haya. Amina mama, usiogope kuambia majina yako, waambie majina yako. Ni mama mpole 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 sana. Mpole mpole. Mpole sana. Mume wake anajua nina mwanamke wa kujivunia. Yaani ni mpole hivyo hivyo. Hata mume wake anajua. Mume wake ana wanawake zaidi ya watano, lakini anamwamini huyu. Ni mpole sana. Mama mzuri. Amenitambulisha kwa mke wake huyu. Huyu mama anajua mimi ni rafiki ya mume wake. Hauoni kwamba ni kitu kikubwa? Ni Bwana. Amina mama, waambie majina. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Veronica Gimano Mwita. Mimi ni mwenyeji wa Nyamongo pale nimeolewa, lakini nimezaliwa Bunda, nimekulia Bunda. Hakika Bwana ni mwema na watu wa Mungu, nashindwa niseme nini. Mwanangu anaelekea kwenye mtihani, lakini anashindwa, analala siku 3 amezimia. Namshukuru kweli mama mchungaji, naomba na nyie watu wa Mungu mzidi kuniombea mwanangu afanye mtihani. Jamani, nashindwa niseme nini, ya inatosha.
Amen. Simu pia Yesu makofi. Pale mkono wa Mungu unafika, mkono wa mtu haufiki. Pale macho ya Mungu yanaona, macho ya wanadamu hayaoni. Unless Mungu akupe macho mara mbili. Pale unaweza ukatarajia utapona, unaponea sehemu nyingine. Hii sehemu unaweza ukaiona hivi haibariki sana hata kwa macho ya kawaida. Mara kwanza walikuja nikamwambia niko machinjio ya zamani, wakapita na pikipiki. Baadaye nikaambia mwenye pikipiki rudi. Akamleta hapo. Hata mwenye pikipiki alipoona haya mabanzi haya, alisema yani. Wiki zake wana pesa akampigia simu, mtoe hapa mpeleke hospitalini. Wako vizuri, wana magari yao, wanajiweza. Wanapigiana simu, ako wapi? Ako kwa mganga. Anataka shilingi ngapi? Atolewe hapo. Nikamwambia mama, zima simu, siambie watu uko wapi. Mungu afanye kazi yake. So kuna vitu wewe uko hapa, Mungu amekupa siri, amekufunulia kuja hapa. Uchukue vitu vya zamani, ameacha wale wengine. Mungu amekupenda sana lakini hujui. Huyu mtoto anaenda shule, hata baba yake ni rafiki yangu, ameniongelesha. Saa 7 usiku amenipigia simu. Ananipigiaga simu, hata namwambia mke wake, mume wako saa 7 usiku amenipigia simu. Ananiongelesha, habari yako Mage, unaendeleaje? Saa 7 amenipigia simu, sijashika, amepigia mke wake simu. Mama, mtoto anaendeleaje? Anaendelea vizuri. Yaani hata yule baba atakuja. Kwa sababu akiona mtoto wake lazima aje. Kuna watu Mungu atavuta kutoka mbali, atawaleta, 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 atawaleta. Kuna mtu amesema kwamba Mungu anaangalia kanisa. Mtu mmoja akipatikana kuilia katika kanisa. Watu wanailia Tanzania wamesema huyu mama hana hofu na Tanzania, ni Mzanzibari. Mama amejitanda kwa hajawahi uza bandari, lakini ya Tanzania. Wale watu wote walikuwa na akili ya kutetea Tanzania, amewatupa nje ya ratiba. Lakini Mungu anamnyanyua mtu kama Nay wa Mitego, anasema unanijua kweli ama unanisikia dia? Ukichepuka pia nami nachepuka dia. Akasimama akamwambia mama, sikia. Mama, hii Tanzania tutakufa wote. Acha mama, acha. Mungu anatumia mtu yeyote. Akamwambia mama, lazima uniue lakini bandari haiendi. Akaangalia moyo yule msanii. Akasema mama, acha tukwambie ukweli. Mama, tunakujua vizuri. Mama, wewe ni nyota kubwa. Umejitanda tu umejifunika. Acha kutuuza. Tuna deni kubwa. Hivi mwanamume kabisa ndugaye ajiuzuru aseme, nimeacha. Alichungulia akaona deni. Tanzania watu wasemagi ukweli, ingekuwa ni Kenya wangesema. Yaani mama akapandwa na maombi. Mama amepandwa na watu walio karibu na yeye. Ikabidi mama aachie kila kitu mama alikuwa amekabidhi Waarabu. Kwanza sisi mara hivi mama anatudharau. Hajawahi tupa hata waziri. Huyu alikuwa ni naibu waziri anapeperusha bendera, lakini akawekwa nyuma. Lakini Mungu sio mwanadamu. Mama akapona pamoja na udi wake anaopuliza. Mama akapona na maneno ya wanadamu ambayo yamejaa Mungu. Mama inabidi aachie.
Muda, jamani, muda. Unaitwa nani? Msichana anaitwa Esther, sema jina.
Kwa majina naitwa Esther James, natokea Nyamongo. Kiukweli napenda kumshukuru Mungu, amenionekania, amenipigania. Ni mbali sana nimetoka, kuanzia huu mwezi uanze hadi hapa niliposimama. Nilikuwa nimeongezwa dripu 32 za maji,
Group
dripu 32 za maji, lakini Mungu ananipigania.
Unasikia hata siku anajua. Hawezi wakasema drip 32 za maji. Anaongezwa hali inakuwa sawa, anarudi. Kuna vitu si vya kupeleka hospitalini. Huyu msichana alikuja hapa hawezi kuzungumza, lakini ni Bwana anaweza akazungumza. Alipona jana akaniambia hapo anataka arudi shuleni. Hata unajua aliletwa wapi, aliletwa wapi, lakini sasa hivi anaufahamu, anakuambia anataka kurudi. Nikamwambia lazima msikilize Mungu. Mungu akisema urudi utarudi. Hamuoni kwamba mahala hapa ni mkono wa Mungu unaofanya kazi? Simchapie Yesu makofi. Muda binti wangu.